Jengo kwa sasa hivi kiukweli lipo hatua za mwisho, ghorofa ya juu. Kwa hiyo hapa kinachoendelea hapa ni tunatarajia kumwaga wiki hii zege kwenye wingi moja upande wa kulia, ambayo siku ya leo tuna kikao na wenzetu wa TBA wanakuja kwa ajili ya kuangalia jinsi yani kuangalia nondo zile zilizopangwa ili waruhusu tumwage zege.
Na fedha kwa sababu fedha zenyewe tunapokea kutoka serikali kuu, na kwenye mwaka huu wa fedha tumetengewa milioni 900, lakini bado hatujapokea. Ila ili kazi iendelee, mwezi wa sita tulitumia fedha ya mapato ya ndani milioni 88, ilibidi tumpatie ili aendelee na kazi wakati tukisubiria hizo za kutoka serikali kuu.
Kwenda kwa utaratibu wa vikao, ni vikao viliidhinisha kwa ajili ya presha ya maabara wakati huo, na fedha zote zilikuwa kwenye mfuko mmoja. Lakini sisi hapa halmashauri tumejipanga kwamba sasa kuna asilimia ya mapato ya ndani, kila mapato ya ndani yanapotolewa asilimia 10 itakwenda kupunguza madeni, ni pamoja na kurejesha fedha. Hata kwenye kabrasha zetu utaliona tumeliandaa kwa mfumo huo. Hatuwezi kuzilipa kwa pamoja kwa sababu mapato ni shida, lakini tumejiwekea utaratibu kwamba kila asilimia 10 ya mapato iwe ni kwa ajili ya kulipa madeni.
Chukua hizi hela kwa nia njema. Sasa milioni 22 zirudi na wale milioni zingine sio 24 zile, si ndivyo mkurugenzi?
Naam.
Milioni ngapi za watumishi hao ambao walijilipa Dodoma? 20 ngapi afisa nani?
Za Deva milioni 16.
16 za watumishi zilizozidi waliojizidishia.
Naam. Ndio.
Kwa 16 na 22 jumla ngapi? 38. Kwa hiyo milioni 38 nazitaka ndani ya wiki hii. Hao walioko huko wanaendelea kufanya kazi zao na sisi huko hela zetu wamechukua, hawataki kuzirudisha. Mimi niseme tu jamani, mimi jioni nataka niwakute pale kituoni. Kama mtaenda kuwatafuta kokote mtajua nyinyi wenyewe. Hatuwezi tukakaa tukavumilia majengo yanakaa hivi. Asante.